Namna hii, Yohana alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu aliyependwa na Bwana. Mwambie rafiki yako napendwa na Bwana kwa jina la Yesu. Wewe usimwonee, umwambie mwanangu nimependwa na Bwana. Hata kama wakiandamana juu yako, unasema ni mtu niliyependwa na Bwana. Hata kama wakilisha makombora, unasema nimependwa na Bwana. Hata rafiki wakikutenga, lakini wewe sema nimependwa na Bwana. Hata ndugu akikutenga kwa ajili ya imani uliyokuwa nayo, unasema nimependwa na Bwana. Ukipendwa na Bwana mapepo hayakuonei tena. Ukipendwa na Bwana wale maadui hutawaona tena. Ukipendwa, pendwa, pendwa, pendwa na Bwana aliye hai. Unatembea kifua mbele ukipendwa na Bwana. Ukikaona kama ndendile kafupi kembamba, nimependwa na Bwana aliye hai. Yesu akawe ndio nguzo yako, Yesu akawe ndio jabali lako, ukafichwa chini ya mwamba uliokuwa imara. Ninaona wanashekina wanafichwa, ninaona vijana wanafichwa. Ndani ya mwaka huu unafichwa, mipango yako inafichwa, biashara yako inafichwa, wale maadui zako watapigwa, wapigwe kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna wadangadana namna hii. Unasemaje mwanangu? Mpira unapocheza unapiga mwanangu, ukipiga unarukaruka namna hii. Unamwangalia kamanda huyu jamaa, unamwangalia mchungaji, unasema mchungaji, unaniambiaje? Unasema nifunge, nifunge. Mchungaji anasema ngoja wewe subiri kwanza, lazima maadui zako wasome namba, wasome namba kwa jina la Yesu. Waliokupiga vita wataisoma namba, wale watesi wako wataisoma namba. Lazima wapigwe, wasipigwe.
Hivyo unajielewa vizuri? Unajielewa vizuri? Haleluya. Chapeni hapo makofi hapo.
Majiji yana